Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanamuziki Zuchu, lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamuziki Zuchu ameamua kumpa makavu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani wengi mnamfahamu Harmonize, lakini pia wengi mnamfahamu Zuchu namna anavyokimbiza mziki wake tangia kipindi kile akiachia ngoma za Litawachoma na ngoma nyingine ambazo kama Sukari, ngoma ambazo zimevunja rekodi mbalimbali. Nadhani wengi mmebahatika kuziona ngoma hizo tu. Nadhani wengi mlibahatika kuziona ngoma hizo na mlitoa comment nzuri. Wengine walitoa comment ambazo sio nzuri kuhusu mziki wa mwanamuziki Zuchu ambaye anafanya akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Sasa Zuchu anasema kwamba kitendo cha mwanamuziki Harmonize Konde Boy kisturi huyo kushindana na mwanamuziki Diamond Platnumz ni makosa makubwa kweli kweli ambayo Harmonize anayafanya bwana. Huwezi kushindana na mtu ambaye alikutoa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize asingejulikana kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania bila Diamond Platnumz. Yaani kwamba Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye alimtoa Harmonize kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana Konde Boy alikataliwa BSS kwamba hawezi, yani wakina Madam Rita walimkataa Harmonize, wakina nani wale nani huyu Master J, Master J alimkataa naye Harmonize kwamba we bwana kuimba bado sana bwana, ni vyema uende ukafanye mambo mengine ambayo huenda yakaja kukutoa kimaisha, lakini kwenye mziki bado sana bwana. Nadhani wengi mliona the way mwanamuziki Harmonize alivyokataliwa pale BSS na akatolewa jukwani baada ya kuimba ule wimbo wa Malaika. Yani Harmonize baada ya kutamka Malaika akasema kwamba Malaika ndio kitu ambacho kilipelekea wakina Master J, Madam Rita kumshusha Harmonize jukwani kwamba wewe kwenye mziki bado sana, ni vyema uende ukafanye harakati nyingine ambazo zitakutoa kimaisha. Japo BSS walimkataa mwanamuziki Harmonize kwamba hawezi, lakini kwa upendo alionao mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, akaona mambo yasiwe mengi bwana. Diamond akaona kwamba Harmonize ana kipaji, Diamond akaamua kumsaidia, yani kumshika mkono mwanamuziki Harmonize ambaye alitoka huko Chitoholi, huko Mtwara na kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kutafuta mtu ambaye atamshika mkono ili kutimiza ndoto zake kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize bwana akadondokea mikononi mwa Simba Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona Harmonize aliimba hata kwenye ile ngoma ya Never Give Up. Harmonize aliimba kwamba nilikuja Dar nikajikuta nimedondokea mikononi mwa Simba la Masimba Dangote, akanishika mkono kwa upendo wake akanisaidia, na ndio maana hadi hapa nilipofika ni kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Na baada ya Harmonize bwana kukaa pale kwa Diamond Platnumz, Harmonize aliendelea kuonyesha uwezo wake kwamba yeye mziki na uweza. Nadhani wengi mliona Harmonize baada ya kuungana na Diamond Platnumz, Harmonize baada ya kushikwa mkono na Diamond Platnumz, Harmonize bwana alionyesha uwezo wake kwamba bwana uwezo wangu kwenye mziki ni huu. Wengi mlianza kuona kipaji cha Harmonize. Harmonize akaanza kufanya kazi vizuri. Na ngoma ya kwanza ambayo Harmonize aliachia baada ya kujiunga pale kwa Diamond Platnumz Ni ile ngoma inaitwa Aiyola. Aiyola ndo ngoma ya kwanza ambayo iliachiwa mwaka 2016, Harmonize akiwa WCB kwa Diamond Platnumz, na ngoma hiyo ya Aiyola Harmonize alimshirikisha Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa. Video ya ngoma ya Aiyola ilifanyika South Africa, mpaka Harmonize alivunja baadhi ya vitu kama pikipiki sijui na nini pale South wakati wanashuti ngoma ya Aiyola, na vitu hivyo ambavyo viliharibika Diamond Platnumz alilipa pesa baada ya Harmonize mambo hivi na hivi kuendesha mapikipiki nini, nadhani kama lidondoka nalo hivi. Kwa hiyo Diamond inabidi aingie gharama tena, yani kulipia video, bado kulipia vitu ambavyo vimeharibika wakiwa location pale South Africa, wakiandaa hiyo ngoma ama wakishuti ngoma ya Aiyola. Aiyola ni ngoma ambayo ilimtambulisha ama ilimpeleka kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava, mwanamuziki Harmonize ambaye sasa hivi anatamba kweli kweli na ngoma zake kama hii iliachiwa juzi inaitwa Na Nusu, lakini pia mambo ya Single Again, Hawaniwezi, DX, Ticha Konde, Mandakiwe, na ngoma nyingine ambazo Harmonize alizifanya bwana akiwa kwa Diamond Platnumz. Na hizi ngoma ambazo nimezitaja hizi ni ngoma ambazo Harmonize amezifanya baada ya kung'atuka pale mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Babalao. Nadhani na kumbukumbu kwamba Harmonize bwana pale kwa Diamond Platnumz aling'atuka kwa kulipa milioni 600. Yaani mwamba aling'atuka kwa mbinde kweli kweli, Harmonize akung'atuka bure. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa baada ya mwanamuziki Zuchu kuzungumza kwamba Harmonize aache mashindano na mwanamuziki Diamond Platnumz, ye ni kisturi du. Nikaona bwana kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli, kwanza kabisa Zuchu unafanya makosa makubwa kweli kweli kumuita Harmonize kisturi. Ni kitu ambacho hata mashabiki hawapendezwi nacho, wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania hawafurahishwi nacho. Kitendo cha kumuita Harmonize kisturi ni kitu ambacho sio poa. Huwezi kumuita mwanamuziki mkubwa kama Harmonize kisturi. Kwa hiyo Zuchu anasema kwamba kiukweli Harmonize aache mashindano kushindana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani kushindana na Diamond Platnumz ni sawa sawa bwana, unatwanga maji kwenye kinu. Huwezi kushindana na Big Lion kama Diamond Platnumz. Ni vyema Harmonize afanye harakati nyingine ambazo zitasogeza mziki wake wa Bongo Flava kimataifa zaidi na kwa njia nyingine, lakini sio mashindano na mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Bablao. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini bwana, una lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Zuchu kumchana Harmonize kwamba aache mashindano na mwanamuziki Diamond Platnumz? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.